Ya Chama cha Mapinduzi. Nianze kwa kueleza heshima kubwa ambayo marehemu Faustine Ndugulile amekipatia Chama cha Mapinduzi katika falsafa ya utumishi kwanza, kwamba Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba kiongozi bora ni yule anayejali wananchi, anayetafuta matatizo ya wananchi, anayetafuta ufumbuzi, mnyenyekevu na anayeheshimu watu. Dr. Faustine Ndugulile aliishi kwa vitendo falsafa hiyo. Ni katika mazingira haya leo tunapata heshima kubwa kumwaga shujaa huyu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni mfano wa kuigwa kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Tunasikia fahari kubwa kusimama hapa kumwaga mtu huyu ambaye ameweza kuwa mbunge kwa vipindi vitatu, akiaminiwa na Wanakigamboni, akiweka historia ya mbunge pekee ambaye amewahi kushinda vipindi vitatu. Nitoe wito kwa viongozi wote wa CCM na vyama vingine kuiga maisha ya Faustine Ndugulile ambayo yanamjali Mtanzania wa kawaida, yanamtaka kuhakikisha kwamba maisha ya Mtanzania yanabadilika, lakini kipaumbele cha kwanza kabisa ni mwananchi. Alijiepusha kabisa na ubinafsi na kuwatanguliza wananchi mbele. Haya ndio maisha ambayo Chama cha Mapinduzi kingependa kila kiongozi wake na kila kiongozi wa taifa hili ayaishi. Kipekee nitoe pole nyingi kwa familia ya marehemu Ndugulile, nitoe pole nyingi kwa wana Kigamboni, lakini vile vile nitoe pole kwa Watanzania wote kwa kumpoteza